Fursa ya wewe kukaribisha ama kushauri wao kumtumia mtu gani mwingine maarufu.
Na ndio mshauri mkuu mimi nasikilizwa.
Sawa, miongoni mwa maswaiba wako ambaye kwa sasa hivi yuko Dubai, bwana Babalevo, vipi, kuna namna yoyote ya kumvuta naye apate nafasi katika timu ambayo umejiunga, kwa sababu amekuzidi?
Kwanza yule kitu kimoja, siwezi mimi kumchukua mtu ambaye unapelekwa sehemu huna ratiba. Yaani huna ratiba. Yaani ukiamka asubuhi, njoo twende Morogoro, unaenda. Wewe unakwenda unazururishwa, unabebeshwa. Yaani kuna mtu tajiri yupo nyuma anakwambia nichukulie ile, nichukulie pale, unazururishwa tu. No, siwezi kumuingiza mtu kama uniharibu utaratibu wa bendi. Kweli. Nilete mtu kwa sehemu hapa. Yaani simwezi mkapanga kimepanga kikao. Yaani hapa akipigiwa simu bwana tunatakiwa twende Chamwino. Kainuka anaenda Chamwino. Haulizi Chamwino naendaje? Nafikaje familia? Kwa sababu hana familia, hana majukumu, anainuka. Kainuliwa asubuhi bwana, kuna promotion hapa imepatikana, twende Dubai. Promotion, unajua tiketi za mafungu. Nikamwambia mimi nina heshima shehe. Mimi simu yangu nimeacha kwa nani? Ningekuonyesha. Naombwa. Kwenye matukio makubwa naambia hapana, utaratibu, ratiba yangu imejaa na program 1 2 3 4 5, lakini nina session ya kusoma vitabu vitano nivimalize kabla mwaka haujaisha. Kwa lazima nivipe muda. Ununu kama kiroba. Kwa hiyo kumpa nafasi Town Classic hapana. Umeona timu ya Town Classic ilivyo. Umeona timu ya Town Classic walivyo. Na meneja yuko hapa. Kapoa kabisa. Hatuwezi kuingiza vilaza.
Sio kwamba unamuonea wivu kwa kuwa
Simuonee wivu, mimi nasafiri nchi nyingi, najiandaeni mwakani mnipokee na mabegi.
lakini Dubai hujaenda,
She na tena nimemwomba mke wangu, naomba ni posti. Mke wangu hataki, anatumiza inaichoma. Yaani tatizo ndio hilo. Mimi na mke ana fedha she.
Tatizo mkeo.
Hataki niziposti picha. Tatizo nilikuwa napiga kwenye simu yake.
Yeah. Vipi Mwambino alikupigia lakini baada ya manager kumwambia kucheck kuhusu bendi.
Alipomwambia mimi sasa sikupokea wakati ule.
Alikupigia lakini.
Nilikuwa busy.
Alikupigia.
Of course. Si shughuli zangu mimi, unajua nakwenda kwa utaratibu. Wewe bwana, sema kweli wako. Umelalamika swala la simu kwangu, hujalalamika. Sema kweli wako, Mungu anakuogopa. Kuna kupokea simu. Sema ukweli wako. Wallahi tena uapie.
Sasa usimlazimishe.
Huyu hapa sema.
Mwache ongee basi.
Sema ukweli wako.
Lazimisha.
Sema mpaka ukaripoti kwa mkurugenzi nini?
Ni kweli ana matatizo makubwa sana kupokea simu.
Umeona? Ni ratiba. Mimi sio kutwa napokea simu hapa.
Yeah.
Na ratiba saa 10 mpaka 11 napokea simu. Baada hapo sipokei simu. 12 mpaka saa 1 najibu message. Huyu kalalamika mpaka kwa mkurugenzi. Hebu mpige mkurugenzi, mpige mkurugenzi. Mpige mkurugenzi. Anakaa.
Mwijaku, umezungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii walijitokeza kuja kuomba vifaa kama vile Diamond na ukaomba kwamba
Waliomba kutengeneza set za bendi ili kupeleka mziki wa dance kwenye ma TV yao.
yeah. Okay, ukaomba kwamba wakucheki wewe, si ndio?
Sio wameomba, mimi ndio boss sasa.
Okay, ikatokea labda Harmonize naye anahitaji kuvitumia hivi vifaa.
Sasa nikishaletewa mimi lazima uniletee work plan. Yaani mimi huwezi kuja unakuja kama na kimemo hivi. Bwana Town Classic naomba bendi yenu. Nifanye no, nakwambia nipe mpango kazi. Yaani mpango kazi wako nione je una tija? Yaani umeupanga mpango kazi mzuri, tunaita work plan kwa wazungu. Nyinyi Waswahili mmezoea kuita dodoso. Yaani dodoso lako limekujaje? Kwa sababu huwezi kutaa mimi kusema bwana ndugu yangu twenzetu Mburahati. Lazima nikwambie Mburahati naenda kufanya nini? Mburahati pale kuna advantage hii, kuna disadvantage hii. Sasa mfano kama sasa hivi nikitoka hapa naenda kwa tajiri David Sportwear Kariakoo. Kaniandikia message Mwijaku njoo. Maana yake nina uhakika wa kuvuta pesa afu na nina uhakika wa kuvuta viatu kama pea 5. Umeona utofauti? Kwa hiyo nakwenda kwa utamaduni. Kwa hiyo mafuta nitakayotumia yatarudi na hela nitapata, alafu nitavuta viatu naika pembeni. Sasa umeona ndio huo utaratibu. Kwa hiyo hata mkio hii kwa Watanzania wote.
Kama Harmonize akafuata utaratibu wote.
Hii kwa Watanzania wote wanaotaka kufanya kazi na Town Classic waniandikie utaratibu wao. Hatukatai mahusiano sisi, sio? Mahusiano ni yani mahusiano katika nchi ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi kuyapinga mahusiano. Hilo ndio kubwa. Nafikiri tumemaliza maswali. Kwa kama nataka one to one tuna
Kuna comment huwa naziona kwenye posti zako, mashabiki zako wanasema kwamba we mambo yako hayaendi bila kumtaja Mwambino. Hiyo imekaaje kwako?
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Ninaposema balozi wa Wasafi Bet, miongoni mwa wawekezaji wa Wasafi Bet ni Mwambino, namtaja ninavyotaka kwa sababu ananilipa.
Samanini